Ruto anaugua ugonjwa ambao unaitwa kleptomania. Sio matamshi yangu, ila tu ni matamshi ya gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo. Tumsikize.
President Ruto wants to own the state called Kenya. The real estate of Kenya, which belongs to the people, is alarming. Whatever elections we will be having in future, whether President Ruto is sitting in State House or not, he will control the states because he would have acquired not only state corporations, state assets, but also be in competition with businessmen in the private sector. But I want to add that President Ruto is suffering from a disease known as kleptomania, where you want to acquire anything, even if you have had enough, you can never really have enough, using the police to have a hostile takeover of Tuju's Hotel, having a hostile takeover of Nairobi Hospital.
Sauti hiyo ni ya James Orengo, ndiye amedai kwamba Ruto yuko na ugonjwa ambao unaitwa kleptomania. Sasa nataka tuangalie ugonjwa huu ni upi na unamaanisha nini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Tuanzie hapo. Ugonjwa huu wa kleptomania ni ugonjwa upi? Huu ni ugonjwa wa kiakili ama kuwa na hamu kubwa ya kuchukua kila kitu. Na kuchukua sio kwamba upate mali, ila tu ni kuwa na msukumo wa kuiba ama kuchukua kwa lazima kila kitu. Sasa kulingana na James Orengo anasema nini? Kabla nizame kuundana, shukuru kwa wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kisha baadaye uwashe kengele ili wakati wowote ule ambao tutaweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to our analysis. Kulingana na Gavana James Orengo, anadai kwamba Ruto anamezea mate kuchukua nchi yote ya Kenya iwe yake. Namba 2, anadai kwamba Ruto anataka kuchukua hoteli ya Raphael Tuju. Amedai namba 3 kwamba Ruto anataka kuchukua hospitali ya Nairobi. Je, kuna ukweli? Kazi yetu ni kuchanganua. Kulingana na Rais William Ruto alipokuwa katika eneo lile la Mount Elgon, aliweza kuzungumzia hospitali ya Nairobi, akasema ya kwamba senior professionals, madaktari wakubwa kutoka hospitali ya Nairobi waliweza kumtafuta na kumwambia ya kwamba aweze kuokoa hospitali ya Nairobi kutoka mikono ya maharamia ambao walikuwa wanataka kuchukua hospitali hiyo, wala sio yeye anaichukua. Tusikize.
There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Let me say from here in Mount Elgon, as President in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi Hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Amesema ya kwamba atahakikisha hospitali ya Nairobi inasalia kuwa mikononi mwa Wakenya. Sasa kwa nini tunashuhudia haya wakati tunapokaribia uchaguzi mkuu, wanasiasa kulaumiana na kuzungumza hapa na pale? Ikumbukwe Raphael Tuju alikuwa waziri katika serikali iliyopita ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini sasa hivi anaandamwa Ili hoteli yake kuchukuliwa. Niliona Raphael Tuju akisema ya kwamba yuko tayari kuservice ama kulipa mikopo ya hapa na pale, lakini wale ambao wanamuendea kuchukua ile hoteli yake ama mali yake hawataki hela, wanataka kuchukua kwa lazima hoteli kutoka mikononi mwake. Hadi tunashangaa ni kipi hiki ambacho kinaendelea. Alikuwa waziri katika serikali iliyopita, mbona anaandamwa? Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Na akiwa tayari kulipa loan ama mkopo, mbona anaendelea kuandamwa? Anasema ya kwamba wale ambao walimkujia wanataka aweze kupeana ila hoteli kwa lazima. Wakati aliweza kuamshwa mida ya saa 9 asubuhi na kuambiwa kuondoka katika majengo ya hoteli yake. Sasa hatuelewi ni kipi hiki ambacho kinaendelea. Sio mara ya kwanza kusikia kesi za aina hii, kuchukuliwa mashamba ya watu fulani, kuchukuliwa mali ya wanasiasa. Unajua walisema ya kwamba kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Yale ambayo unayatenda sasa hivi kuna wakati lazima yatakuandama, kwa sababu malipo ni papa hapa duniani. James Orengo hajakuwa katika maelewano na Rais William Ruto kwa muda mrefu sasa. Hata wakati hayati Raila Odinga alipokuwa hai, yeye hakuingia katika serikali jumuishi. Ndio maana yeye anaendelea kurusha vijembe kwa Rais William Ruto na yeye ashakataa kuingia serikali jumuishi. Sasa hivi ODM imewawanyika. Tuko na Linda Mwananchi, Linda Ground ambayo inaongozwa na Oburu Odinga. Mwananchi inaongozwa na Edwin Sifuna. Orengo anatembea na Edwin Sifuna, kikosi kile ambacho ni cha Edwin Sifuna ndio wameweza kurusha vijembe kwa Rais William Ruto siku ya leo, wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, ambao wamesusia, wamekataa na kusema ya kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, hawawezi kuingia katika serikali jumuishi na kumkosoa Rais William Ruto kuhusiana na matamshi ambayo anaendelea kuyatoa ya matusi kwa mrengo wa upinzani. Kwa hivyo hapa katikati tutakuwa tunajua siri nyingi. Hapa katikati tutakuwa tunashuhudia yale ambayo hatukuwa tunatarajia kuyajua. Ndio maana wakasema siasa ni mchezo mchafu. Unaona mrengo wa upinzani na serikali wanarushiana vijembe kila wakati, kulaumiana, lakini Wakenya lazima tuwe na msimamo. Tujue kiongozi ambaye anastahili kuchaguliwa ikifika 2027. Uamuzi ni wa Wakenya ambao wanaamuka wakiwa na kitambulisho, wakiwa na kadi ya kupiga kura, wanaenda kupanga foleni ili kumchagua kiongozi, ili kumchagua mwakilishi wa wodi, mwakilishi wa kina mama, mbunge, seneta, gavana na kiti cha urais. Kwa hivyo imefika wakati kila Mkenya anastahili kuona nani ako na uongozi ndani yake, wala sio matamshi ama mdomo ambao haufanyi. What do you think? Je, unakubaliana na matamshi ya James Orengo ambayo ameyatoa siku ya leo? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Na kuomba tu ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kupembeleza uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kipo pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana tunapoweka kanda utakuwa unafahamishwa yale yote ambayo tumeyaweka. Sambaza link ya kanda hii kuelekea 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.